Kwa hiyo baada ya amaliyatu alhiwar, zoezi la hiwaru, tuingie moja kwa moja katika kutayibina ujitabu wetu. In kunta tatadhakaru jaidan, kama unakumbuka vizuri, mazilna bado tuko fi kutayibina ai kitabina, katika ujitabu wetu yusama unaitwa Aljadid. Ni miongoni mwa vitabu mashuhuri vya zamani katika lugha ya Kiarabu, na bado tuko juzu ya mwanzo. Na kawaida kitabu hiki kinakuwa kimejumuisha hiwaru, mazungumzo mbalimbali ambayo yanagusa katika maeneo mbalimbali, na kama ilivyo kawaida inakuwa yamewekwa maneno maalum ambayo yatatumika kwenye hiwaru, tunakuwa tunayaweka wazi, ikisha tunaingia katika hiwaru, na kupitia hiwaru hizi tunakuwa nataalamu kathira, tunajifunza mengi. Qad najidu kalimatin ghariba, huenda tukapata maneno mageni, fanahfadhuha ay fanaktubuha wa nahfadhuha, kwa tunapata kuyaandika na kuyahifadhi. Mafhum. Wa fi hiwarin akhar kadhalika, na katika hiwaru nyingine hivyo hivyo. Mwisho wa hiwaru zikimaliza, tutaingia na juzu ya pili ili tuweze kuona zaidi na zaidi. Tayib, la uridu an ulia al-awqat, sitaki kupoteza muda, illa an nadkhula mubashara, isipokuwa tuingie moja kwa moja. Walyawm nahnu fi darsi sadis, na leo tuko darsa ya sita. Darsa ya sita baada ya kumaliza darsa ya tano katika darsa iliyopita. Walyawmu maana darsu sadis, darsa ya sita fi kitabi Aljadid, katika kitabu Aljadid. Wa fi hadha dars najidu alhiwara, na katika darsa hii tunaikuta hiwaru. Kuna hiwaru, alhiwaru baina Salimin wa Arshada. Hiwaru itakuwa baina Salimu na nani? Arshadu. Kwa kuna mtu anaitwa Salimu, na itakuwa ina maana hiwaru yetu wote watakuwa ni wanaume kwa wanaume. Hiwaru iliyopita tuliona hiwaru nambari ni darsa ya tano, ile ilikuwa ni hiwaru baina ya wanawake wote, Zainabu na Amina, si ndio? Katika hiwaru nambari sita itakuwa baina ya Salimu na Arshadu. Kuna mtu anaitwa Arshadu, kuna Murshidu na Arshadu, si ndio? Murshidu mwenye kuongoza tayari hapo, Arshadu mwongofu zaidi. Kama ukisema a'lamu, mjuaji zaidi, ni jina la mtu. Tayib. Kwa hiyo kama hii alada, kama ilivyo kawaida, huna najidu alkalimat, tunakutia maneno. Kuna neno limewekwa al-ashau, al-ashau. Sasa neno al-ashau, kwanza tushereheshe haya maneno kabla hatujaingia kwenye hiwar. Al-ashau, kumbuka kwamba kuna maneno mawili, kuna al-ashau na pana neno pia al-ishau. Shuf jaidan, angalia vizuri. Al-ashau, al-ishau. Hal yujadu al-farqu baina hataini al-kalimatayn? Naam, mawjud au yujadu al-farq. Man yastati an yufarriqa lana? Nani? Nimeuliza swali, je, inapatikana tofauti au ipo tofauti baina maneno mawili haya al-ashau na al-ishau? Man yastati an yufarriqa lana? Nani anaweza kututofautishia? Naam, ma maana al-asha wa ma maana al-isha? Naam.
Naam.
Naiwa.
Al-ashau mlo wa jioni, wal-ishau swala ya isha.
Madha? Irji' maratan ukhra. Naam.
Al-ashau mlo wa usiku, wal-ishau swala ya isha.
Jamil. Kwa al-ashau ni mlo katika zile wajabat, milo ile. Al-ashau ni mlo wa jioni au usiku. Al-ishau hii ni swala. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hapo mtu atakuja kunuilia al-asha, itakuwa kanuilia kula mlo, sio swala hiyo. Tayari hapo eh? Kwa hiyo neno linaweza likabadilika shakli tu na maana ikabadilika. Tushafahamiana hapo eh? Kwa al-ashau ni mlo wa usiku wa jioni. Tumepita kuna al-ghadau mlo wa mchana, na kuna fatur au futur mlo wa asubuhi. Al-ishau ni swala. Ina maana maneno haya yatatumika katika hiwaru. Lakini kuna neno al-mudhakaratu. Almudhakara manake ni kudurusu, kupitia masomo. Mudhakara, kujikumbusha yani. Mudhakaratu Almudhakaratu ni masdari ya filu dhakara. Kuna filu dhakara, rajaa, talaa, ametalii, amerejea masomo yake, amepitia. Kwa hiyo tukisema fa indama naqul, tunaposema neno almudhakaratu tuna maana ni kujikumbusha, yani muraja, kupitia masomo yake mtu, kwamba pia litatumika hilo neno. Lakini mbele yake Jamil, kuna filu dhakara ile niliyosema amejikumbusha au amepitia, kwa hapa maana inokusudiwa dhakara. Mafhumu? Ehe, masdari yake ndo hii mudhakaratu, kujikumbusha. Kadhalika najidu kalima an-naumu. Ma maana an-naumu? Nini maana neno naumu? Kulala, usingizi, si ndio? Haya. Kadhalika najidu fila nama, tunakutia kitendo nama, amelala. Naumu masdari kulala. Nama amelala, si ndio? Kwa hiyo sasa linadkhul mubashar, tuingie moja kwa moja katika hiwaru, na kama ilivyo kawaida kwanza tutaikariri kwa pamoja. Kullukum salimun. Hal katabta darsaka ya Arshad?
هل كتبت درسك يا أرشد؟
Arshad, naam katabtuhu. Salim, mata katabtahu?
متى كتبت؟
Arshad, katabtuhu saata as-sabi'a.
كتبته الساعة
Salim, hal dhakartahu jayidan?
هل ذاكرته جيدا؟
Arshad, naam raja'tuhu jayidan.
راجعته جيدا.
Salim, mata raja'tahu?
متى راجعته؟
Arshad, raja'tuhu as-sa'ata as-sabi'ata wan-nisf.
راجعته الساعة 7:30.
Salim, kam as-sa'atu al-an?
كم الساعة؟
Arshad, as-sa'atu ath-thamina. Salim, hal ta'ashayta?
هل تعشيت؟
Arshad, la, lam ata'asha.
لم أتعشى.
Salim, mata tata'asha?
متى تتعشى؟
Arshad, ata'asha as-sa'ata at-tasi'ata ba'da salati al-'isha'i.
أتعشى الساعة 9
Salim, wa mata tanam?
ومتى تنام؟
Arshad, anamu as-sa'ata at-tasi'ata wan-nisf.
أنام الساعة.
Tayib. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa hiwaru. Hiwaru yetu kama nilivyosema mwanzo kwamba tuko hiwaru darsa ya sita katika kitabu Al-Jadid. Na hiwaru tumesema baina ya Salimu na Arshadu, si ndio? Na tumeshaona tukuweka wazi baadhi ya maneno aliyoweka hapo juu mwanzo. Tumepita neno al-ashau, tukasema ni mlo wa jioni mausiku. Al-ishau ni swala ya isha. Tukakutia neno al-mudhakara kudurusu, lakini tukakutia filu dhakara amedurusu. Na tukakutia pia kuna neno an-naumu kulala, tayari nakutana filu nama amelala. Kwa hiyo tumeingia kwenye hiwaru na tumesha ikariri, kwa hivi sasa tunaanza sherhe yake. Kwa hiyo Salim inaonekana ndiyo mzungumzaji wa mwanzo, anamuuliza Arshad. Mafhumu? Anamuuliza swali, hal katabta darsaka ya Arshad? Hal tunajua kwa maana je, si ndio? Na istifhamu ambayo harfu istifhamu ina maana je. Tayari hapa. Hal katabta, je umeandika wewe darsa somo lako ya Arshad, ewe Arshad. Bila shaka hawa inaonekana ni wanafunzi wanasoma pengine shule moja. Tayari washarudi shule, mmoja anamza ushaandika somo lako, pengine labda aidha inawezekana amepewa noksi au pengine amepewa inawezekana pengine labda kazi ya nyumbani. Kanauza hal, je, katabta. Ingelikuwa Arshadu ni mwanamke mathala, angekuwa anaulizwa labda Zainab au Sauda, ingekuwa hal katabti, si ndio? Kwa hal katabta darsaka, na kwa mwanamke ingelikuwa hal katabti darsaki, ingelibidi ibadilike. Kwa hiyo lakini kwa vile hiwar wote wanaume kwa wanaume, hal katabta darsaka ya Arshad, umeandika somo lako ya Arshad. Kwa tuangalie Arshad amejibu vipi, akasema naam. Mama ana naam, ndio, si ndio? Katabtu hu, alhau yaudu ila darsi, he inarudi kwenye nini? Kwenye somo tayari. Akasema naam, ndio, katabtuhu, nimeliandika hilo somo. Naam, ndio, katabtuhu, katabtu.
Shuf jaidan, angalia vizuri. Katabtu asili tu mimi nimeandika, si ndio? Hu alha ila yaudu ila dars. Hii he inarudi kwenye lile somo darsun. Katika lugha ya Kiarabu unaweza ukajibu kwa ufupi, hii he inamaanisha lile somo nimeliandika. Laiti ingelikuwa ni jina la kike ingekuwa katabtu ha, ingekuja hivyo. Kwa kuna hu na ha, mafhumu? Kama ismuhu ismuha, mafhumu? Kwa hiyo hii he inategemea kitu kama kinarejeshwa kwenye kiume itarudi katabtuhu, ndiyo nimeliandika. Hakutaka kurefusha naam katabtu darsa tena, hakutaka kuzunguka sana. Kwa hiyo Salim akamuuliza swali jingine, mata katabtahu? Mata katabtahu, ma maana mata? Mata ni istifham. Madha tani inamaanisha nini bilughati swahilia? Kwa lugha ya Kiswahili kalima mata, neno mata, dawatul istifham lizaman ay lilwaqt, kwa muda hii inatumika. Naam, mata wakati gani, si ndio? Naam, au muda gani? Mata katabtahu, muda gani umeliandika hilo somo? Maana alijibu aliandika, si ndio? Kwa anataka anaulizwa muda gani umeliandika. Kwa hiyo ina maana mata tunatumia kuulizia muda. Mata akalta, umekula muda gani? Mata jita, umekuja muda gani? Mata pengine mata shtaraita, umenunua muda gani? Hakadha, mafhumu. Kwa hiyo Salim anasema mata katabtahu, muda gani umeliandika? Arshad anajibu katabtuhu saata sabia, nimeliandika saa 7. Unajua saa inategemea, kuna wakati saa ukizipeleka kizungu kwa hapa saa 7 itasomeka ni saa 1 kama utazipeleka hivyo namba 7, si ndio? Lakini kwa mujibu wa hiwaru mbele inavyoendelea inamaanisha nikazitumia Kiswahili zaidi ni saa 7, kwa sababu mbele kuna kitu kwa mbele atakuja kukiuliza tayari hapo, kitakuwa kinabainisha kwa muda aliotumia ni saa la kawaida tu kama ilivyo kawaida saa 7. Inaonekana pata labda usharudi skuli wanaulizana mida hiyo, pengine wamekutana saa 8 hapo nini. Kwa anasema katabtuhu, nimeliandika saa 7. Salim akasema hal dhakartahu jaida, ushalipitia vizuri? Maana kuandika shaandika, je kudurusu kulipitia. Hal dhakartahu, dhakarta, ukisema dhakartu nimepitia, nimedurusu, si ndio? Kwa vile dhakarta wewe, mfano kama dhakarta hu, ilo somo usisahau alhau yaudu ila dars. Hal dhakartahu jaida, jaida ndo vizuri eh? Jaidan tayari hapo eh? Ehe. Jaidun jid, jaidan vizuri. Kwa hiyo tuone jawabu katoa nini. Arshad akasema naam raja'tuhu jaida. Yeye katumia filu nyingine. Ushaiona filu? Yeye kaulizwa hal dhakartahu jaida, ushalipitia vizuri? Yeye akajibu naam raja'tuhu. Ndio maana ukasema filu rajaa miongoni mwa maana yake kupitia na kurejea. Akasema raja'tuhu, nimelirejea, kwa maana tange sa tala'tuhu, raja'tuhu jaidan, nimelipitia vizuri. Salim akaendelea kuuliza mata raja'tahu, maana anauliza tu maswali, muda gani umelipitia? Anataka kujua kila hatua aliyoifanya kaifanya muda gani, si ndio? Mata raja'tahu, umepitia muda gani? Arshadu anajibu raja'tuhu saata sabi'ata wa nisfa, nimepitia saa 7:30. Kwa hapo ndo alipodurusi saa 7:30 nimedurusu. Tayib. Salim na inaonyesha wazi kwamba ni kama ni muda mchana moja kwa moja, kwa sababu kama asubuhi ndo angekuwa ako shuleni tayari hapo eh. Kwa inaonekana muda ambao tayari washarudi shuleni hapo. Kwa Arshad sarajatuhu saata as-sabi'ata, kwa hapa ni saa 7 kama ilivyo wanisfa, saa 7:30 tayari hapo eh. Salim akauliza kami saatu al-an, ma maana kami saatu al-an? Jaa shakhsun yuridu an ya'rifa asal waqt al-an. Mfano kaja mtu hapa anataka ajue muda sasa hivi, akauliza kwa Kiarabu kami saa, kam ni ngapi? Kam au muda gani? Mara nyingine kami saatu al-an, saa ngapi sasa hivi? Kwa kuanzia leo kwa Kiarabu ukimuuliza mwenzako usiulize kwa Kiswahili, uliza kami saatu al-an. Kami hii asili kamwe, hii tunasema ni ngapi kwa Kiswahili kam. Kam kitaba, vitabu vingapi? Kam umru, kwa mfano umri wako miaka mingapi, inaweza kutumika. Kwa hiyo kami sasa hii sukuni inakuwa kuna sheria za lugha ya Kiarabu hata kami saatu Al'an, saa ngapi? Hii al'ana ni dharfu eh? Al'ana ndo sasa hivi. Kami saa, sababu ya kuja sukuni hapa kisheria hapa na sukuni mbili, na sukuni mbili zikikutana hata hapa hutotamka utamke vipi, hutojua utamke vipi. Kwa hiyo ya mwanzo hutiwa haraka, haraka inawezekana ikani kasra ili kurahisisha yale matamshi. Kami saa ndo ile ile kamwe. Kami saatu al'an, saa ngapi sasa hivi? Watuone jawabu. Arshad anasema as-saatu thamina, mara nyingi anajibu kwa ufupi. Anaweza kusema al'ana as-saatu thamina, hivi sasa ni saa 8. Kwa mujibu kwa sababu alisema alipitia masomo yake saa 7:30. Kwa anajibu hivi sasa ni saa 8. Tayari pengine wa ruba na robo, saa 8 na robo, au as-saatu pengine anaweza as-saatu thamina illa ruba. Tayari hapo saa 8 kasorobo. Sasa kama hapa kuna faida nyingine imekuja, nataka kusema kwa Kiarabu labda kasorobo, mfano nataka niseme saa 8 kasorobo, nitasema vipi? As-saatu thamina illa ruba, maana yake illa ruba, ila ile robo ndo kasorobo, illa ruba, si ndio? Ehe, tayari hapo illa ruba. Mafhum? Tayib. Kwa hiyo hapa Arshad anasema saatu thamina, hivi sasa ni saa ngapi? Saa 8. Ukipenda alana saatu, yeye anajibu kwa ufupi tayari hapo. Sasa Arshad Salimu anasema hal taashaita, hal taashaita, mafhum. Na kwa mujibu wa hiwari unavyodhihirika ile saa sabia inaweza pia ikaja hata kama saa 1, lakini kwa mujibu wa hiwari pia inavyodhihirika aidha iwe ni magharibi tayari hapo. Kwa hiwari ina hali mbili, aidha muda alikuwa anamuuliza ni wa magharibi, inaweza kaja kwa kizungu kama ni saa 1 kawaida tayari hapo. Na hii saa thamina itakuwa ni kama saa 2 kama itakuwa ni kwa muda huu anaotumia huu tulionao, mfano wa magharibi mpaka itafika saa 2. Kwa sababu Salim anauliza hal taashaita, je, umepata chakula cha usiku cha jioni? Inaonekana hiwari inawezekana mkubwa ikani mida hata hiyo ya bila shaka saa 1 kwa maana ya kizungu kama ilivyotumika tayari, lakini hata kimchana inaweza ikaja, pengine mazungumzo haya yamekatishwa tu, yamefupishwa. Kwa hiyo hal taashaita, tulipita huko nyuma, kama unakumbuka, kuna hiwaru moja iliuliza hal taghaddaita, na ndio maana hapa tumewekwa kila sehemu kuna kitu kipya tutajifunza. Kuna filu inasema taghadda, amekula chakula cha mchana. Nafikiri mnakumbuka hicho kitu, si ndio? Kwa hiyo ikiwa taasha, nayo itakuwa amekula, amepata chakula cha jioni, au ndo hata kama taasha. Sasa hii unaweza kutumia kumuuliza mtu, hizi alifu hizi maksura zilizo mwisho zitabadilika kwa ni yau. Kwa hata ukisema kwa Kiarabu taghaddaitu ba'da al-asri au taghaddaitu ba'da dhuhuri, nilikula chakula cha mchana baada ya nini? Adhuhuri. Ile alifu inabadilika kwa yao, unaunganisha na hii tu ya mimi. Nikikwambia taghaddaita, umekula, kwa taashaita, taashaitu tayari. Kwa hiyo sasa yeye anamuuliza hal taashaita, je, ushapata chakula? Tayari hapo pengine wanajua hapa baada ya Aisha labda. Arshad akajibu la, hapana bwana, lam ataasha, sijapata chakula. Maana hichi chakula cha jioni, kwa maana siku sijala, kwa lugha fupi. Tayari hapo. Kwa hapa kuna njia mbili za kujibu. Aidha kama alivyoitumia kama la lam ataasha, siku maana sijapata. Ukisema lam arja, sijarudi, unaweza kutumia. Au anaweza kutumia la kama kaida ya kukata la ma taashaitu, hiyo anaweza kutumia kama hal taghaddaita, umepata chakula cha mchana? La ma taghaddaitu, kwani hapa ma taashaitu, sijapata chakula cha tayari. Afwan, taashaitu laysa bil ghairi bila aini, kwa aini taashaitu, mafhumu?
نعم.
Kwa Salim anauliza mata tataasha, maana ndio ashasema bado hajala hicho chakula cha tayari cha baada ya Aisha, pengine asha tayari. Kwa hiyo anauliza mata tataasha, muda gani huwa tena unakula hicho chakula? Kama uza mata tataghadda, muda gani unakula chakula cha mchana?
Hapa naulizwa muda gani unakula chakula cha usiku? Kwa Arshad wakasema hivi, ataasha fil mudhari. Fil mudhari ni kitendo endelevu ambacho kitendo cha kila siku, pia unatumia fil mudhari katika lugha ya Kiarabu. Tayari hapo eh? Ataasha saata tasia. Tizama, baada salati al-isha. Man fahima maana hadhihi aljumla, nani kafahamu maana hii sentence? Alijibu hivi Arshad, ataasha. Ushaona, kwa sababu za mata tataasha, muda gani unapata hichi chakula cha usiku? Akasema vipi? Ataasha. Maana ataasha kwa yeye anamaanisha nini? Ataasha nakula, si ndio? Chakula za saa tasiata baada salati la isha. Kwa itakuwa saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3 baada ya sala ya isha. Ndio kasema hivyo, inadhihirika kuwezekana kwa ile saa sabia ni saa 1 kama kawaida ya magharibi. Lakini wa ataasha as-saata tasia, si ndio? As-saata tasia, saa 3, si ndio? Baada salati al-isha, baada ya sala ya isha. Ndio maana kule tukalikuta le neno katika mtiririko huku limetumika al-isha katika hii hiwa tayari hapo. Hapo ndo anapokuwa anakula msosi wa jioni mwenyewe tayari. Salim anasema mata tanam, na unalala muda gani? Maana anasema hivyo, si ndio? Tanam nama ya namu, si ndio? Ashara sanamu saata tasiata wa nisfa. Ma maanaha? Ma maanaha?
Alala saa 3 na nusu.
Anamu, anamu.
Nalala saa 3 na nusu.
Nalala mimi asaata atasiata, saa ngapi?
3.
Saa 3 wa nisfa, saa 3 na sasa pale baada ya isha ndo anapiga huo msosi, si ndio? Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa hiwaru yetu. Kwa ufupi tu, hiwaru ilikuwa ikizungumzia maswali zaidi ya mwanzo kule, kwa mujibu ilivyoanza maswali ya kudurusu, ikaja mpaka maswali tena ya kula tayari hapo mwisho ikamalizia. Baada hadha almataf, baada mzunguko huu insha Allah sanaqifu inda hadha alhaddi, tutaweka hapo wa insha Allah sanastamiru fi darsi almuqbil, na Mungu akipenda tuendelea darsa ijayo. Wa aqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh,
Waalaikum salam.
wa shukran jazila lihusni istimaikum wa ila liqai fi darsi almuqbil insha Allah.